Bila shaka tunafahamu fika kwamba Sofapaka walilaza Vihiga United bao 1-0, Nakumatt wakatoa alama 3 dhidi ya Zoo Kericho baada ya kuwachapa mabao 3-2, huku Kariobangi Sharks na Mathare United kutoka sare ya bao 1-1.
The game was tough. They were tough opponents depending on how they played. They had good matches coming to this match, so they were tough opponents. And it's good for us, we managed to get the 3 points that we wanted, so it's a plus. Now we are targeting to remain in the league. So far, that's what I can say. Yep, depending on where we are. So that's what I can say. We want to remain in the KPL.
Tumepata hiyo win. Na hope sasa kwa nafikiria fixture next tutakuwa nayo, tutakuwa na Sony home. Na hiyo itakuwa sawa, wacha ikuwe ni kama winning mentality sahihi. Ndio tuondoke hapo chini penye tuko sahihi.
Na basi tuangazie kwa kina matokeo hayo ya ligi ya humu nchini, maanake ni baadhi tu ya matokeo ambayo tuliweza kuyapata, lakini kwa kina nani alishinda nani, ama nani alitoka sare na nani, ama mambo yalikuwaje weekend. Basi tuangazie kwa haraka haraka matokeo yote ya ligi ya weekend. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Kariobangi Sharks walitoka sare ya bao 1-1 na Mathare United. Zoo Kericho kama alivyokujuza waka shindwa pale nyumbani na Nakumatt mabao 3-2. Vihiga United wakalahu dhidi ya Sofapaka baada ya kulazwa bao 1-0. Wazito FC sawia na Vihiga hawakuwa na chao dhidi ya Thika United, maanake matokeo yalikuwa sawia na Vihiga na Sofapaka lazwa bao 1-0 kwa Kiamboni. Ni matokeo ya weekend ligi kuu ya soka humo nchini. Sony Sugar walitoka suluhu bin suluhu na Kakamega Homeboyz. Nzoia Sugar wakatoa ushindi, wakalazwa kunradhi na Ulinzi Stars. Wanajeshi walitoa ushindi wa mabao 2-0. Chemelil na AFC Leopards kutoka sare tasa, hakuna yote ambaye alicheka na wavu. Bandari FC kwa Kiamboni Mombasa hawakuwa na chao dhidi ya timu hii ya Robert Matano namba 5 Tusker FC baada ya kulazwa mabao 2-0. Na Mkangai, Tusker, tuanze hapo kwa Tusker hapo ambapo tumemalizia.
Naam.
Tusker tangia Robert Matano Makobole kutoa hatamu za uongozi, Tusker imekuwa na msururu wa matokeo mazuri. Bandari kutoa alama Bandari huwa si rahisi, lakini wampata alama 3 na mabao 2.
Na hiyo mechi ukiangalia mkondo kipindi cha kwanza saa dakika za kwanza 45 walikuwa wametoshana nguvu, walikuwa wamefungana, ilikuwa sare ya kutofungana.
Naam.
Lakini kipindi cha pili ilipokaribia dakika 80 Tusker wakapata kadi nyekundu. Kwa hivyo Tusker walikuwa wachezaji 10 dhidi ya 11 wa Bandari na kisha wakafunga magoli mawili hizo dakika 10 za mwisho. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Matano kuna msukumo hapa vijana wake. Ukiangalia mechi yake ya kwanza aliweza kuifunga timu ya Wazito goli 1-0 Camp Toyoyo. Mechi yake ya pili akaweza kuifunga Sony Sugar mabao 2-3-2 na hii mechi amefunga Bandari. Tusker ilikuwa nafasi ya tatu kutoka mkiani. Kwa sasa Tusker imo katika nafasi ya 8 alama 19. Ukiangalia iwapo itapata ushindi katika mechi ijayo watakuwa mpaka kwa nafasi ya 4 ama ya 3. Kwa hivyo inaonyesha kwamba kuna ule msukumo amewapa. Aliyekuwepo kocha yule Timbe, Sam Timbe, ni kwamba walifanya usajili wa wachezaji wengi kwa wakati mmoja, wachezaji wengi kisha na pia nasikia pia palikuwa na mvutano yeye na kamati ya kiufundi, ni kama wanasema sabotage, vita vya hapa na pale, hakufanya vizuri. Na Matano akasema hivi, mimi ninapoingia hakikisha kwamba naibu coach ambaye ni Francis Baraza atolewe, kocha wa team manager atolewe, na pia kocha wa magolikipa Haga Zande watoke, na wakati mwa kamati yote ya kiufundi alipoingia akaingia na kila kitu, hakuna mvutano na anawapa vijana nafasi ya kupata ushindi.
Ukiangalia matokeo haya, Sofapaka wakatoa ushindi bao 1-0 dhidi ya Vihiga, Nakumatt 3-2 Zoo Kericho, Kariobangi Sharks 1-1, Mathare United. Je, pengine matokeo yapi ambayo kulingana nawe yalienda kulingana na matarajio yako na ni yapi ambayo pengine kidogo hayakwenda kulingana na matarajio yako?
Mechi ambayo nasema kwamba haikuwa na matarajio yangu, ukiangalia Sofapaka kuishinda Vihiga United, wanasema kwamba kumradhi, tangu kuondoka kwa kocha yule aliondoka Sam Simbwa hawajashinda mechi hata moja. Kwa hivyo umekuwa ni ushindi wa kwanza kwa kocha Francis John Baraza.
John Baraza nam.
Lakini Vihiga wanasema kwamba uwanja wa Mumias Complex una mikosi. Waliomba kwamba waende Bukhungu wakakatazwa. Lakini kila wanapocheza katika uwanja wa Mumias wanashindwa. Kwa hivyo wanasema kwamba hawakustahili kushinda, lakini uwanja ndio walifanya wakashindwa. Na kisha angalia Nakumatt tangu inuliwe sasa, wajua walikuwa na matatizo ya kifedha, lakini tangu wanunuliwe katika kutoka kwa ile duka kuu la Nakumatt, sasa ni ushindi wa kwanza kuonyesha kwamba kumfunga Zoo Kericho. Zoo Kericho amepiga timu kubwa sawa, wamehangaisha Gor Mahia, wamehangaisha AFC Leopards, wamehangaisha hizi timu kubwa. Kwa hivyo ni matokeo ambayo nilisema kwamba kwa Nakumatt kupata magoli matatu nilitarajia, na ukiangalia walipokuwa wakicheza dhidi ya Sofapaka na Ulinzi Stars niliona kwamba walistahili kuwa na alama, lakini
Kariobangi Sharks 1-1 Mathare United. Timu zote mbili ni kubwa, zina uzoefu, zina tikitaka.
ni timu kubwa, lakini kocha wa Sharks lazima awe na wasiwasi. William Muluya ana uzoefu William Muluya, lakini hii ni mechi karibu ya tano ni sare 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 sare, hajapoteza lakini ni kama sare tano ama sita. Sidhani kama ni matokeo mazuri, na ukiangalia mkubwa wake ni mtu wa aina gani, ni mtu ambaye anataka matokeo, ni mtu ambaye labda anafikiria kwamba siku moja atafute kocha mwingine. Lakini sare sita, ukiangalia Sharks na kama AFC Leopards sare zimekuwa nyingi, lazima wafanye jambo.
Wasemaje kwamba Muluya lazima achunge manake
Kibarua kinazota nyasi kwa sababu sare sita
Roman Abramovich mwenye klabu
Papa Nick anaweza amua hapana. Lakini ni kocha mzuri, apewe nafasi labda kijana mdogo apewe nafasi kuangalia vijana, wape nafasi ya kuboresha matokeo.
na ni kijana pia. Tuangalie basi kwa haraka haraka jedwali, manake kinaya ni kwamba Gor Mahia hawakuwepo lakini bado wapo wapo kidedea.
Wanaongoza
Hao wanajiandaa kuchuana na Hull City, waende washiriki katika michuano ya barani, lakini bado wapo hapo kidedea. Gor Mahia wanaongoza jedwali la ligi hii ya nchini, manake baada ya michuano 11 hao wapo kidedea alama 27. Ulinzi Stars wako katika nafasi ya pili, lakini wamecheza michuano mitatu zaidi ya Gor Mahia, wana jumla alama 25. Kisha Mathare United baada ya michuano 14 wana jumla ya alama 25. Upungufu tu idadi ya mabao ndio kidogo, ndio maana wapo katika nafasi ya tatu, lakini hao na Ulinzi Stars wako sawa kwa bako. Bandari kutoka Pwani baada ya michuano 14 wana jumla alama 22, huku AFC Leopards Steven Mkangai wanafunga udhia katika tano bora, manake baada ya michuano 14 wana jumla ya alama 20. Tuangalie basi ukurasa wa pili ambapo tupata Sofapaka katika nafasi ya sita, Chemelil Sugar nafasi ya saba, namba 8 mgongoni Posta Rangers, Tusker FC namba 9 mgongoni, kisha namba 10 Nzoia Sugar. Basi kutoka namba 6 Sofapaka na jumla ya alama 21, kutoka Chemelil Sugar hadi Nzoia Sugar ambapo namba 7 hadi nafasi ya 10 pale Nzoia Sugar, wote wana jumla ya alama 19. Japo kuna afueni pale kwa Posta Rangers, maanake hao wamecheza mchuano mmoja chini ikilinganishwa na wenzao kina Chemelil Sugar, Tusker na Nzoia, lakini alama wako sako kwa bako, wana jumla alama 19 wote baada ya michuano 14, isipokuwa Posta Rangers ambao wamecheza mchuano mmoja, wana mchuano mmoja kibindoni. Ukiangalia jedwali Tusker FC Mkangai ya kufurahisha, maanake ilitoka nyuma, ilitoka mbali sana.
mbali sana, nafasi ya tatu kutoka nyuma mpaka sasa nafasi ya nane. Ni kama wakipata ushindi katika mechi jana, kisha ukiangalia Sofapaka AFC wateleze na pia Ulinzi Stars, Tusker iko inaingia nafasi ya tatu. Naam, kwa hivyo ukiangalia jedwali serikali Kogalo, Mayenga, Mayengo Pinye tukubali wanacheza ligi yao, na mechi yao ijayo katika ligi ya Kenya baada ya kibarua cha Hull City watakuwa dhidi ya Miamba Soka barani Afrika, kwa sababu watakuwa wanacheza dhidi ya AFC Leopards Ingwe Papa.
Tuwatengezee ligi yao, wasema
Labda msimu ndio mechi ya pekee watapoteza, lakini nyingine zote sidhani kama Gor Mahia itapoteza.
tuwatengezee ligi yao. Naam, mpenzi mtazamaji, sema nasi. Je, baada ya Gor Mahia kutoka sare ya bao 1-1 hapo jana katika mchuano wa mabara, je, uliridhishwa na matokeo na matukio pia ya mchuano huo, kwamba Gor Mahia kundi la D ambapo wapo kundi moja na Rayon Sports ambapo walitoka sare ya bao 1-1 kwa kundi moja na USM Alger kutoka Algeria na pia Young Africans Yanga hii kutoka Bongo hapa Tanzania. Je, uliridhishwa na matokeo ya jana? Sema nasi, utapitia rafa hizo kwa haraka haraka tu. Namuona ni mwenzangu Roba.
Roba, kitengo cha wa ndugu zetu wapiga picha technical Papa Roba.
Roba ni mkuu wa technical Roba.
Anasema leo anajivinjari yako nyumbani, amerelax, mguu ameweka juu ya meza, nafuata kipindi na show iko juu, ni Roba natazama nikiwa na Saimo na Queen na Tesi, salimia Mkangai.
Sawa, na wewe pia wasalimu Queen na Tesi. Waambie kwamba tuko mbele pamoja.
Lakini Saimo
Simon ndio?
sisalimie Saimo.
Ah, nimesikia tu Queen na Tesi. Kwa hivyo wasalimu wa Queen na Tesi.
Yo. Lakini Saimo simsalimie.
Okay, Simon pia kama yupo mpe salamu.
Roba, salamu zimefika. Mpenzi mtazamaji, hii hapa kauli Audi, Audi ndio mwelekezi wangu. Tusicheze sasa, maanake inafungamana na Arsene Wenger. Kwa hivyo twende mapumziko, tupumue, tupige tama la maji. Kama Mkangae unapiga mursika, eh? Mlete tu mursika. Na mimi nitapiga tama la maji. Tukirejea tunaangazia kwa kina ligi ya Uingereza, kisha pia kuna El Clasico. Je, mambo yalikuwa kwaje? Maanake tunajua kwamba ilikuwa ni 2-2, lakini mambo yalikuwaje? Maanake uwanja wa Nou Camp hauchezeki sasa, haswa baada ya Real Madrid kukabana koo na Barcelona ama Barcelona. Usicheze mbali.